Usikose kusubscribe chaneli yetu ya Mtoni TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.
Nimemwona na ndugu yangu mkuu, nafikiri kwa niaba mkuu wa hifadhi ya Manyara, OCD wilaya Monduli, na mkuu wa kitengo cha polisi jamii mkoa wa Arusha, OCS wetu, OCS wa Makuyuni, viongozi wenzangu wa vijiji, wananchi wa kata tatu, Mto wa Mbu, Migungani na Majengo. Itifaki imezingatiwa. Habarini za mchana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza naomba nirudie kauli yangu niliyokupongeza kwenye kikao kile tulichofanya cha ndani. Kauli ambayo inaendelea kunifurahisha na naendelea kumwomba Mungu akubariki ni pale ulipowathibitishia umati huu kwamba hushindwi na jambo. Tunaamini kwa kauli hii kina mama wa Mto wa Mbu tumepona, tumesamilika, na kilio chetu Mwenyezi Mungu nafikiri amekuleta wewe kama nabii, kama mkombozi wetu. Pongezi zangu za pili, naomba niende kwa mkuu wa kikosi cha JKT. Ametuambia hapa kikosi chake kimeweza kusafisha lile shamba. Lilikuwa eneo ambalo linatumika mauaji au linafanywa kama dampo, lakini tukuombe, mwenyewe umesema utaongeza ulinzi, na sasa hivi kuna beria pale. Naamini yako mambo yanafanyika. Serikali ya Tanzania ni sikivu, inafanya mambo mengi na inapenda kusikia kile ambacho wananchi wake wanakilalamikia, basi inafanya utekelezaji. Tuipongeze serikali yetu chini ya rais wetu John Pombe Magufuli. Mheshimiwa RPC, Mheshimiwa RPC, mimi nimesimama hapa ni mwanasiasa, ukinipa muda nitaongea sana, lakini mimi nafikiri kikao cha leo ni cha kikazi, tufanye kazi. Mto wa Mbu bila uhalifu. Asante Mheshimiwa RPC.
Usikose kusubscribe chaneli yetu ya Mtoni TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.